Mkuu wa wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, Mwamvua Mrindoko, ameongoza wakazi wa kitongoji cha Tandala kilichopo katika kijiji cha Chakulu wilayani Uvinza katika mazishi ya watoto sita wa familia tofauti waliokufa kufuatia tukio la moto kuunguza nyumba waliokuwa wamelala.
Akizungumza baada ya kushiriki mazishi hayo, Mrindoko amewaomba wananchi kutenganisha jiko na nyumba za kulala, ambapo taarifa za awali zinaeleza kuwa chanzo cha moto huo ni kilichoteketeza nyumba hiyo kimetokana na cheche za moto zilizopeperushwa na upepo, kisha moto huo kusambaa katika maeneo mbalimbali ya nyumba hiyo na kusababisha vifo vya watoto hao.
Na tumeweza kutoa rambirambi. Rambirambi imetoka ofisi ya mkuu wa mkoa, ilitolewa jana. Ofisi ya mkuu wa wilaya imeweza kutoa rambirambi kwenye familia hizi zote mbili ambazo zimeguswa na tukio hili, lakini viongozi mbalimbali, Mheshimiwa mbunge ameweza kuleta salamu zake hapa pamoja na rambirambi. Ofisi ya mkurugenzi, mtendaji pamoja na mwenyekiti wameweza kutoa salamu zao pamoja na rambirambi. Kwa hiyo napenda tu kuwaambia wananchi wa hapa kwamba wachukue tahadhari sana. Kwanza, tahadhari ya kwanza, kutenganisha matumizi, kwa sababu tumeona jiko lilikuwa karibu sana na ukuta ambao umejengwa kwa miti na pia kulikuwa na nyasi pembeni. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni chanzo, lakini hata hivyo polisi wataendelea na uchunguzi ili kubainisha kama kuna chanzo kingine zaidi ya hizo hisia ambazo tunazo sisi.
Katika tukio hilo lililotokea usiku wa kuamkia jana, watoto sita kati ya wanane waliofariki dunia wakati wakitibiwa katika kituo cha afya cha Nguruka wilayani Uvinza, wakati mtoto mmoja alizikwa jana hiyo hiyo na yule wa nane alipelekwa wilayani Urambo mkoani Tabora kwa matibabu zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui, pamoja na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo, amewataka wananchi kuzima moto pale wanapomaliza matumizi yake.